Karibu tujifunze pamoja jinsi ya kutumia JamiiForums mpya. Lengo la video hii ni kukufanya wewe ambaye ni mtumiaji wa JamiiForums hii mpya uweze kufahamu namna ya kuitumia vizuri na kwa urahisi, na pale unapokumbana na changamoto kitu gani ufanye. Natumaini maelekezo haya yanaweza kuwasaidia wale walio wanachama na hata wasiokuwa wanachama, lakini wale watumiaji wa JamiiForums kwa mara moja moja au kwa wingi. Kumbuka, video hii haimalizii mahitaji yote ya kuhusu matumizi ya JamiiForums. Karibu. Hatua ya kwanza nitaongelea matumizi ya JamiiForums ukiwa kama mgeni. Ukiwa kama mgeni ukatembelea www.jamiiforums.com, itafungua kama hivi. Kwa juu utaona kwamba kuna sehemu kuna logo ya JamiiForums. Hapo utakutana neno forums, kuna sehemu ya recent posts ambapo ni kwamba ukibonyeza utapata posti mpya zilizoingia katika topic mbalimbali. Na hapo utakutana na terms and rules, masharti ya utumiaji wa JamiiForums. Utakutana na sehemu ya kulogin kama wewe ni mwanachama ili uweze kuingia kwa kuweza kuitumia JamiiForums. Utakutana na sehemu ya kuweza kujisajili ambapo kama wewe hukuwa mwanachama ni rahisi ukibonyeza utaweza kuona inafunguka sehemu ya kuweza kujisajili ambapo utatakiwa kuweka jina la kujisajili lolote unalojisikia kutumia, lakini tafadhali liwe jina la kiungwana, email yako ambayo tutaweza kuwa tunakuwasiliana na wewe kama kuna lolote linalotakiwa kufahamishwa kwako kuhusiana na JamiiForums. Tutatakiwa kuweka password mara ya kwanza, kuweka password wengine wanaita nywila kwa mara ya pili. Sasa wewe kama ni mwanaume au mwanamke utachagua mojawapo, na unatakiwa kuweka tarehe ya kuzaliwa, mwezi utachagua tarehe ya kuzaliwa na mwaka wa kuzaliwa. Na sababu ya kuweka hii ni kuweza kujua kama utakuwa una umri chini ya umri tunaohitaji angalau miaka 13, basi tusikuruhusu kuweza kutumia content nyingine, kwa sababu kuna content haifai kwa watoto walio chini ya miaka 13. Utatakiwa kabla ya kwenda mbele uandike maandishi unayoyaona hapa, ambapo kama huyaoni vizuri haya unaweza ukabonyeza reload ili yatokee mengine. Nadhani haya yatakuwa yanaonekana vizuri, utayaandika. Ninayoyaona mimi sio utakayoyaona wewe. Kumbuka hapa huwezi kuendelea mpaka uwe umebonyeza na kubali masharti. Usipokubali masharti, sehemu ya kumalizia registration yako inakuwa haijakamilika. Sasa kumbuka bado tunaongea kwamba wewe hapa unaitembelea JamiiForums ukiwa mgeni. Sehemu hii ni ya kutafuta kitu, searching. Utaitumia kuweza kutafuta chochote katika JamiiForums. Kuna sehemu ya matangazo. Hapa ni sehemu ya kwanza, ni sehemu ya tangazo. Matangazo ya hapo utakuta yanabadilika mara kwa mara kulingana na jinsi mtangazaji alivyoweka bajeti yake. Na hapa kuna tangazo, na hili ni tangazo, na hili ni tangazo. Ukienda chini zaidi utakutana na sehemu nyingine ya tangazo. Kwa sasa maeneo mengine yanaonekana yako wazi kwa sababu hayajawekewa matangazo, tuko kwenye hatua za awali. Ukiwa katika ukurasa wa mbele bado utakutana na sehemu ya featured topics. Sehemu hii utakuta kuna topic maalum zilizochaguliwa na moderators kwa ajili yako kuweza kujua kinachoendelea katika JamiiForums. Wakati huo huo kuna sehemu ya trending topics. Trending topics hii ni mijadala mikubwa inayoendelea katika JamiiForums kwa sasa, na ni ya ndani ya siku 3 zilizopita, inayoonyesha mijadala ya moto ndani ya siku 3 zilizopita. Recent posts, hizi ni topic zinazoendelea ambapo unaweza kukuta pia ziko kwenye sehemu ya trending, lakini zilizopostiwa muda si mrefu. Utaona kwamba ni moment ago, ni sekunde chache zilizopita, na hii ni dakika chache zilizopita. Ukienda chini sasa, naweza nika minimize hili eneo ili tuweze kuendelea kuona chini kirahisi. Ukienda chini kama ninavyoenda hivi, utagundua kwamba kwa juu upande huu panabakia pako sticky ili uweze usije ukapotea katika forum, lakini itakuwa inakurahisishia kuona forums nyingine zilizo chini. Ndio maana tunaitwa JamiiForums, sio Jamii Forum kama wengine wanavyotuita. Kuna forum kama hii ukikuta imeandikwa private, ina maana wewe huna access na forum hiyo. Kuna watu wamepewa access ambao tunawaita premium members. Hawa ni wale wanaochangia JamiiForums.
wako chini ya General Forums. Utakutana na forum ya Great Thinkers. Hapa ni forum kwa ajili ya Great Thinkers peke yao. Haimaanishi wewe sio Great Thinker, lakini ukitaka kuwa miongoni mwa wale wanaochangia katika forum hii, lazima uwasiliane nasi, tupitie mabandiko yako katika JamiiForums na kujiridhisha kwamba wewe unafaa kuweza kuwa katika forum hiyo. Kuna jukwaa la siasa, kuna forums nyingine ziko chini yake. Kwa hiyo naweza nika minimize hii. Kuna tena JamiiForums Palace. Hapa utakutana na forums ambazo ni lazima kila kitu utakuta kimeandikwa English only. Utatakiwa kutumia Kiingereza tu katika mijadala ili kuweza kuwa na mijadala ya Kiingereza peke yake. Chini kuna Kenyan forums ambazo ni maalum kwa ajili ya wateja wetu kutokea Kenya. Pamoja na kwamba JamiiForums zinatembelewa sana na watumiaji wengi kutoka Tanzania, lakini kwa Wakenya walio wengi wanaitumia JamiiForums, hivyo tusingeweza kuwatupa kwa mbali. Tunaenda nao na tuko pamoja nao kwa muda mrefu. Ukienda chini zaidi kuna Educational, Technology and Professional Forums. Utaziona kwamba kuna JF Doctor, JF Chef, Jukwaa la Sheria na nyinginezo. Zina professional discussions na zinaendelea kama inavyoonekana. Chini yake kutakuwa kuna forum ya ambazo ni social, zina mijadala ya kijamii kama inavyoonekana chini. Utakuta kuna mijadala anuwai ya kijamii ambapo wewe unaweza ukachagua mjadala unaotaka na kushiriki. Chini kabisa utakuta members forums, ambapo kama wewe si mwanachama, kama ambavyo napitia kwa sasa nikiwa si mwanachama, naona forums zote zinasema private kwa sababu sijui nini kinajadiliwa kule chini. Tukija upande wa kulia kuna kisehemu kinasema staff online now. Hii ni fursa ya kwako wewe mtumiaji, hasa wale wanachama, kujua kama kuna moderator gani yuko mtandaoni wa kuweza kunisaidia. Hawa ndio wanaweza kukusaidia kama kuna lolote unalihitaji au umekwama, kuweza kukusaidia kwa haraka. Kwa hiyo kama una tatizo, aliye juu ndiye ambaye yuko active kwa sasa. Kadiri wanavyoenda hadi chini ndivyo aliye active anavyozidi, activity yake inazidi kupungua. Activity ya hawa wote ni ndani ya dakika 5 walio mtandaoni. Kwa hiyo ukiona hawapo wote, lakini ukirefresh baada ya dakika kama moja au mbili unaweza kukuta wamerudi. Ni kwa sababu activity inaangalia dakika 5 tu. Chini utakuta takwimu za forum chini ya staff online utakuta takwimu za forum, utakuta tuna topic au mijadala 803,000 na kuendelea. Tuna wanachama 318,000 na zaidi. Tuna posti milioni 15 kwa jinsi ninavyoongea leo, ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka 2016. Pia utapata fursa ya kuona wanachama walio mtandaoni, na pamoja na idadi hiyo pia kuna wale guests wanahesabika tukiwa tumeondoa maroboti. Na chini yake utakuta ukibonyeza hapa utaenda kwenye ukurasa wetu wa Facebook, ukibonyeza hapa utaenda kwenye ukurasa wetu wa Twitter, na hapa ni sehemu ya kuweka tangazo kwa wale wanaotaka kutangaza na JamiiForums. Kwa sasa kumbuka, natembelea JamiiForums nikiwa kama guest, yani nikiwa kama mgeni tu. Naingia kwenye forum mojawapo, nachukua jukwaa la siasa kama mfano. Ukiwa kwenye jukwaa la siasa kama guest, bado kuna vitu vingi huvione ambavyo baadaye tutakuonyesha katika sehemu ya pili ukiwepo kama mwanachama. Ni kwamba sehemu ya hapa kuna sehemu ya tangazo, inawezekana kwa sasa usilione, lakini ukirefresh ukakutana nalo. Pembeni utaona matangazo kama sehemu nyingine, tangazo jingine la kule mbele limehamia hapa, lile lililokuwa chini ya breaking news au featured posts. Na kadiri utakavyokwenda ukiangalia topic, ukipeleka kasa utaona zinatokea namba mbele. Hizi ni kurasa za mjadala ambao upo. Kila ukurasa una maoni 30. Kwa hiyo ukiangalia katika kurasa hizi, kwa hiyo tuna kurasa 18 zenye maoni angalau 30 kwa kila ukurasa. Hivyo kadiri unavyoenda ndivyo utakavyokuta kuna mijadala inayoendelea. Na kwa mfano nachagua mjadala mmoja wapo kama huu, umeanzishwa jana saa 2 usiku na aliyeuanzisha ni kama unavyomwona pale, ana mabandiko au posti 142, watu wamependa posti zake 33. Takwimu hizi za kulike au hizi trophies ni za kuanzia Januari mosi mwaka 2016. Sijui ukasema ni tangu mtu anaanza JamiiForums.
Lakini wakati huo huo unapokuwa unaendelea kusoma mijadala, chini utakuta sehemu za matangazo na pembeni utaendelea kuona staff walio online kuweza kukusaidia na vitu vingine ambavyo tulikuwa tushaviongelea. Lakini pia itakusaidia kwamba ukiangalia bandiko la kwanza ni kubwa, mtu wa pili alikuwa amelinukuu lote, lakini ili kukurahisishia tumeondoa uwezo wa kuwa linaonekana lote ili usije ukakaa kuona marefu. Huyu amemnukuu wa kwanza lakini akatoa maoni haya. Ukitaka kuona alichokinukuu ukibonyeza hapa kitaonekana chote. Na ukienda chini bado wewe ni guest, kwa hiyo huwezi kuona kila kitu. Haya ni maoni ya wananchi. Hivi ndivyo utakavyoona kwamba huyu mtu yuko online, huyu hayuko online, huyu pia hayuko online, na huyu hayuko online, lakini huyu pia yuko online. Kwa hiyo ni rahisi kujua nani yuko online na nani hayuko online, yani ambaye hayuko mtandaoni kwa wakati huo. Sasa tukirudi kwenye forums, kwenye forum husika ya jukwaa la siasa kwa mfano, ukiangalia kwa chini utagundua kwamba forums zinakuwa na topic angalau 30 kwenye kila forum, na kwa mfano jukwaa la siasa lina topic takriban 105,000. Kwa sasa naomba niishie hapa. Hivi vingine vya chini vinajieleza na nadhani ni rahisi kuvielewa, lakini kama ukiwa kama guest kwenye PC version, yani JamiiForums inavyoonekana kwenye kompyuta ya mkononi, I mean kompyuta au iPad, na hata wenye iPad nadhani wanaona kama hivi, inakuwa inaonekana kama nilivyoeleza hapo.